Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Sio waaminifu, wameichafua sekta. Watu wameichafua hii sekta. Sasa Omo nimekuja. Omo, unajua kazi ya Omo? Kutakatisha, si ndio? Kusafisha. Turudishe heshima ya sekta hii. Mkopesheke, mueleweke, mkubalike. Leo watu wanawakimbia, watu wanawaogopa, ujanja ujanja umekuwa mwingi sana. Na asilimia kubwa wanaofanya ujanja umkute hata hajui hata jiwe linaitwaje, hata hajawahi kuliona. Sasa hii sekta sio ya ujanja ujanja hivyo. Ndugu zangu, mtanisikia wiki ijayo. Nakuja na operation moja kubwa sana ya kuwaondoa makanjanja kwenye sekta hii ya madini. Kuna watu wanashikilia maeneo, mtu ana maombi 800, leseni 1000, kila sehemu ukigusa kuna application, kila sehemu ukigusa application, hakuna chochote. Nchi yote inaning'inia kwenye maombi. Sasa ndugu zangu, wiki ijayo mtanisikia kwenye bomba. Naanza zoezi la kusafisha hii sekta. Tunataka wafanyabiashara genuine, wachimbaji genuine. Ukanjanja tafuta eneo lingine, sio sekta ya madini. Yaani mtu anakaa kabisa eti kwamba anajua kwamba akiwa na maeneo mengi siku moja atampata mwekezaji, alipi chochote. Ukitaka kumbana kisheria huwezi kufanya lolote, kuna maombi pale. Huwezi kumpa mtu mwingine, huwezi kufanya ombi juu ya ombi, haiwezekani kisheria. Tunaheshimu maombi ya kwanza. Lakini sasa ndugu zangu, na mimi bahati nzuri ni mwanasheria, kwenda kuisoma sheria vizuri kifungu kwa kifungu, simuonei mtu wala sitaingiza nchi katika matatizo kwenda kulipa malipo makubwa kwenye mahakama kubwa.